Kila kitu kizuri kinakuwa kinaenda taratibu mzazi. Nilitaka kuoa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa sababu vitu fulani fulani hivi nikaona ngoja kuna vitu fulani vimalizie kwanza niviweke sawa vizuri. Hizi kwa sababu unapoingia katika ndoa usifanye tu madi kutaka kuonesha umati kama naoa. Na ukizungumzia kama ndoa lazima nipangilie vizuri, tukae hivi na hivi, tupange vitu vizuri. So inshallah inawezekana mwaka huu usipoisha, inawezekana nikaoa labda, kwa sababu ndoa ni kitu cha heri. Lakini sitaki, maana kuna harusi na ndoa. Kwa harusi utataka tu ufanye muoane, kwa sababu hata nikisema tunaoana tukafanya harusi yetu, tunafanya uwanja wa Taifa, kiingilio 5,000 watu watajaa, sio Tanzania, East Africa nzima inaweza ikawa iko pale, ukaja tukaingiza hela mfukoni na leo tukagawana, tukanunua magari, tukanunua viwanja, tukanunua nyumba hiyo. Lakini lazima uangalie unataka harusi, unataka ndoa. Sisi tunataka ndoa ambayo itapokelewa tena Mwenyezi Mungu, mnaoana, mnakaa kifamilia, mishe vizuri. Sio harusi leo tumefanya, tunaoana, kesho drama, ameachana, kapewa talaka mbili. Sio maisha, ishabadilika. Sasa hivi lazima tu focus na maisha yako. Si umri unakuwa unaenda. Leo nitaonekana kijana, kesho nitakuwa fulani. Lazima tupange mikakati ya maisha.